Okay, bwana Diamond amezindua kampuni yake ya WasafiBet ambapo tunafahamu kwamba imeanza kufanya kazi toka ameizindua siku ya juzi, na tumeshuhudia vitu vingi sana ambavyo vimezungumziwa katika mitandao ya kijamii kuhusiana na kampuni hiyo ya mzee mzima Diamond, huku wengi wakisema kwamba wawekezaji katika kampuni hiyo wametokea maeneo mbalimbali huko Kenya na nchi zingine ambazo zimetajwa na baadhi ya watu, au sio? Lakini kama jinsi ambavyo tunafahamu kwamba Diamond ndiye ambaye ameweza kuizindua hiyo kampuni, kwa maana kwamba kwa sasa imeanza kufanya kazi na kuanza kuajiri baadhi ya watu ili kuweza kusaidia ufanyakazi katika kampuni hiyo na vitu kama hizo. Na kila mmoja amempongeza mzee mzima Diamond kwa hatua ambayo amefikia kwa kuweza kuwa na kampuni nyingine ambayo itafanya iajiri vijana wengine na waweze kujitengenezea kipato na vitu kama hizo. Tunafahamu kwamba kuna kampuni nyingi sana za kubet, lakini Diamond anasema kwamba kampuni hii itakuja na utofauti kabisa na kampuni zingine kwa sababu ni mtu ambaye amejikita zaidi katika kusaidia baadhi ya watu. Kwa hivyo anamaanisha kwamba pia kutakuwa na bonus mbalimbali katika hiyo mambo ya kubeti na vitu kama hizo. Ni kitu ambacho mzee mzima Diamond amekizungumza siku ya juzi wakati anazindua ile kampuni yake ya WasafiBet ambapo ilizinduliwa pale Mlimani City. Lakini pia tunafahamu kwamba kuna watu baadhi ambao wamefanikiwa kuwa maambasada wa kampuni hiyo, kama Mwijaku pia ni moja kati ya watu ambao wamehesabiwa kwamba ni maambasada wa kampuni ya WasafiBet na vitu kama hizo. Na hiyo ni kwa sababu kwa muda sasa amekuwa akizungumzia masuala ya mipira, hasa katika upande wa Simba. Amekuwa kama mhamasishaji fulani hivi katika klabu ya Simba, kwa hivyo akapata nafasi na vitu kama hizo. Tunafahamu kwamba Diamond kwa muda mrefu pamoja na Mwijaku hawakuwa na maelewano mazuri, kwa maana kwamba Mwijaku amekuwa akizungumzia vibaya sana katika mitandao ya kijamii, akasema kwamba mzee mzima Diamond ni mtu ambaye anafeki sana maisha na vitu kama hizo. Lakini katika upande wa kufanya kazi tumeona kwamba wanafanya kazi pamoja, na kwa sasa wameingia mkataba, kwa maana kwamba kwa sasa Mwijaku ni ambassador wa kampuni ya WasafiBet. Kwa hivyo tunaona jinsi gani ambavyo yale mambo ya bifubifu waliamua kuyaweka pembeni na badala yake kuweza kufanya kazi ili kila mmoja aweze kufaidika na vitu kama hizo. Bwana Mwijaku aliweza kufanyiwa interview na kuweza kuzungumza vitu vingi sana, lakini bwana anasema kwamba bifu lake na mzee mzima Diamond bado liko pale pale. Labda anazungumza tu kwa sababu ya kufurahisha mashabiki, lakini ukweli ulioko wazi ni kwamba kwa sasa Mwijaku bwana ni moja kati ya watu ambao wako pale WCB Wasafi, kwa maana kwamba wanamshabikia mzee mzima Diamond, ijapokuwa mara nyingi amekuwa akificha na kusema kwamba anamshabikia Harmonize na Alikiba na vitu kama hizo, lakini ukweli ulioko wazi ni kwamba kwa sasa Diamond pamoja na Mwijaku hamna shida yoyote, na ndio maana hata Mwijaku alikubali kusaini mkataba na mzee mzima Diamond katika masuala ya kuwa ambassador wa kampuni ya WasafiBet na vitu kama hizo. Ni kitu kizuri sana ambacho Mwijaku amekifanya kwa sababu ameangalia kazi kwanza. Kuna kazi alafu kuna kuzungumzia vitu vingi katika mitandao ya kijamii ambavyo huenda wakati mwingine havikupi faida yoyote ile, lakini katika upande huu ambao Diamond amemfikiria Mwijaku, basi hapo mambo yamekuwa ni fresh ile kinoma noma. Mwijaku anasema kwamba walitumwa ma managers wa mzee mzima Diamond, Babu Tale pamoja na Mkubwa Fella, ili kuweza kuzungumza na Mwijaku, na mwisho wa siku Mwijaku alivyoona kwamba dau ni kubwa, kwa maana kwamba pesa ni nyingi, akakubali kabisa kuingia mkataba na WasafiBet na vitu kama hizo. Na tunafahamu kwamba WasafiBet inamilikiwa na msanii Diamond ambaye kwa sasa amekuwa akifanya vizuri sana katika gemu ya music hapa Tanzania na vitu kama hizo. Lakini pia watu wengine ambao waliweza kumpongeza mzee mzima Diamond ni pamoja na Zari the Boss Lady, ambaye kwa upande wake anasema kwamba anajivunia sana kuwa na mwanamume ambaye anajua sana masuala ya kutafuta pesa na vitu kama hizo, lakini pia kutengeneza fursa kwa ajili ya watu wengine kuweza kujipatia kipato na vitu kama hizo. Na ni kweli kitu ambacho Diamond anakifanya ni kitu ambacho kinasaidia pia vijana wengine, kwa sababu katika kampuni hiyo ya WasafiBet kutakuwa na watu wengi ambao wameweza kuajiriwa hapo, kama jinsi ambavyo tumeshuhudia pia kwa Mwijaku ni moja kati ya watu ambao wamekuwa maambasada, kwa hivyo anapata kipato pia kupitia WasafiBet na vitu kama hizo. Bwana, hiyo ni story ambayo imekuwa ikitenda sana kunako mitandao ya kijamii, na kwa sasa bwana, WasafiBet imeanza kufanya kazi, na juzi kati tulishuhudia kwamba katika mchuano huu wa Simba pamoja na Yanga Tulishuhudia kwamba kuna baadhi ya watu ambao waliweza kupata mtonyo na vitu kama hizo, kwa maana kwamba wengine waliweka draw na wale ambao waliweka draw basi mambo yalikuwa ni safi kwa upande wao, kwa sababu tunafahamu kwamba mechi ilikuwa ni draw na vitu kama hizo. Bwana, katika hilo sina ziada mpenzi mtazamaji wa Zedee Media, lakini nikukumbushe tu kama bado huja subscribe channel hii, gusa maandishi mekundu hapo chini ya video yako andika subscribe na kisha turn on notification, na baada ya kufanya hivyo utakuwa umetisha ile kinoma noma.